Katika takwimu za wiki tukiangalia timu ya Gor Mahia ya pale nchini Kenya, tunaona mechi waliocheza ni moja, wamepata ushindi moja, sare ni 0, hawajafungwa, mabao ya kufunga ni 5, mabao ya kufungwa ni 0, nyavu zao hazijaguswa. Tofauti ya mabao ni 5 na pointi walizonazo ni 3. Kwa hiyo Gor Mahia walianza mashindano kwa nguvu baada ya kuifunga APR FC bao 5-0. Mabao 5 yenyewe ni mengi. Tukigeukia timu ya Vipers kutoka pale Uganda, hawa wamecheza mechi moja, wameshinda moja, sare ni 0, hakuna mechi waliofungwa na mabao ya kufunga ni 3, mabao ya kufungwa ni 0, hawakuruhusu nyavu ziguswe. Pointi walizonazo ni 3 na Vipers walianza vizuri pia kwa ushindi wa bao 3-0 kwenye mchezo wao wa kwanza. Mchezo wa juu ya CECAFA Kagame Cup kwa takwimu zilizopo ni kwamba ni kama hivyo nilivyokueleza kwamba Gor Mahia wamecheza mechi moja, wameshinda moja, wana mabao 5, wana pointi 3. Na Vipers wamecheza mechi moja, wameshinda moja, wana mabao 3 na wana pointi 3. Tukigeukia Twiga Stars, timu ya taifa ya wanawake Tanzania ilianza WAFCON kwa ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Afrika Kusini. Mabao mawili, bao la kwanza lilifungwa na Diana Msewa na bao jingine lilifungwa na Hasnat Ubamba. Na ushindi huu ulionyesha uwezo wa Tanzania kushindana na timu kubwa Afrika. Tanzania walijua kutuheshimisha kwa kweli. Kwa takwimu muhimu kwa Twiga Stars ni wamecheza mechi moja, wamepata ushindi wa mechi moja, wana mabao mawili, wamefungwa bao moja wakiwa na pointi 3. Tukiangalia CECAFA Under 17 wanawake, Tanzania Under 17 pia ilifanya vizuri katika mashindano ya CECAFA na ilifika hatua za juu baada ya ushindi mkubwa wa bao 4-0 dhidi ya South Sudan kwenye nusu fainali. Na changamoto ilikuwa mchezo wa fainali dhidi ya Uganda uliomalizika bao 3-0 kwa pale Uganda. Okay, kwa tukiangalia kwa muonekano wa jumla wa ukanda wa CECAFA, timu zinazovutia wiki hii, timu ya kwanza ni Gor Mahia, ina mashambulizi makali, ina umaliziaji mzuri na vile vile tofauti ya mabao makubwa ni 5. Tukiangalia klabu ya Vipers, nidhamu ya ulinzi, ufanisi mbele ya lango. Na Tanzania Twiga Stars wana moyo wa kupambana na vile vile wanajiamini dhidi ya timu kubwa. Takwimu za kiufundi wiki hii, ufungaji wa mabao, timu iliyoonyesha vizuri, iliyofanya vizuri kwenye hichi kipengele ni Gor Mahia. Kipengele cha ulinzi tunaona Gor Mahia pamoja na Vipers hawa pia walifanya vizuri, walikuwa walinzi wazuri kwenye magoli yao kwenye michezo iliyopita. Na kupambana hadi mwisho ni Twiga Stars, hawa walipambana na dakika za mwisho wakapata goli la ushindi. Na vipaji vya vijana, timu iliyoonyesha vizuri ni Tanzania Under 17. Kwa ujumla tukionyesha maeneo ya kuboresha kwa timu za Tanzania ni kuongeza ubora wa pasi ya mwisho na kuimarisha umiliki wa mpira dhidi ya timu kubwa, na vile vile kuongeza ushindani wa ligi ya ndani ili kupata wachezaji wengi wa kiwango cha kimataifa. Kwa ujumla, wiki hii CECAFA imeonyesha kupanda kwa ushindani. Kenya na Uganda zimeonyesha nguvu kwa klabu, huku Tanzania ikitoa ishara nzuri kupitia timu za taifa za wanawake. Na kweli hizi timu za taifa za wanawake bwana zimejua kutuheshimisha, wamejua kutusitiri. Pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu hii, ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa katika channel yetu. Na swali la pale YouTube linasema kwamba ni timu gani ambayo ina mashabiki wengi Tanzania? Piga kura yako hapo, halafu mwisho wa kipindi tutapita na majibu. Tutaangalia wengi wanasema ni timu ipi ambayo ina mashabiki wengi. Kama bado hujapiga kura basi ni vizuri ukapiga kura yako mapema.
Tukigeukia katika kile kipengele cha ripoti ya uhamisho, tukiangalia ripoti ya uhamisho wa wachezaji Tanzania pamoja na Ulaya kwa dirisha la sasa, tukianza na klabu ya Simba. Simba Sports Club, tukiangazia hii klabu ni kwamba walioingia kuna Bakari Msimu, huyu anatoka Coastal Union na anachezea nafasi ya mshambuliaji. Kuna Nathaniel Chilambo anatoka Azam FC, anacheza nafasi ya beki wa kulia, na kuna Nashon Kenneth anatoka Pamba Jiji, anacheza nafasi ya kiungo. Simba wameanza kujenga upya kikosi kwa kuongeza vijana na maeneo yaliyokuwa na upungufu. Walioondoka katika klabu ya Simba kuna Chamou Karabou, Nabi Kamara, Edwin Balua, Joshua Mutale, Awesu Awesu, Omar Omar pamoja na Musa Kamara. Simba wamethibitisha kuachana na wachezaji 7 kama sehemu ya mpango wa kuboresha kikosi cha msimu mpya. Kwa tukiangalia klabu ya Simba baada ya kusajili nguvu mpya, baada ya kusajili wameongeza ushindani upande wa kulia, wameongeza damu changa na wanatafuta kasi zaidi kwenye mashambulizi. Changamoto ni kwamba wanahitaji mshambuliaji mwenye takwimu kubwa za mabao na kiungo cha ubunifu bado kinahitaji kuongezwa. Tukigeukia klabu ya Young Africans, walioingia Yanga bado wanaendelea kufanya marekebisho, lakini habari kubwa zaidi ni kwamba Peter Shalulile, mashine ya mabao huyu naye amesajiliwa na klabu ya Yanga, na Yanga wanatafuta kuongeza ubora kwa mashindano ya ndani ya CAF. Kwa Yanga wanahitaji zaidi beki wa kati mwenye kasi, wanahitaji kiungo mbunifu wa kutengeneza nafasi na vile vile wanahitaji mshambuliaji wa kumaliza nafasi nyingi. Yanga, Simba na Azam zote ziko kwenye mchakato wa kujenga vikosi vipya kuelekea msimu wa mwaka 2026 2027. Tukiangazia klabu ya Azam, klabu ya Azam na yenyewe imeendelea kufanya maboresho na marekebisho. Wameendelea kuongeza uwezo wa kushindania ubingwa. Azam wanaendelea kuwa timu inayojenga inayoweza kuvuruga utawala wa Simba na Yanga kutokana na uwekezaji wao. Wanawekeza bwana, sasa wanashusha vyuma vya maana. Tukigeukia pale barani Ulaya, tukianza na klabu ya Real Madrid, wanatafuta kuendelea kuimarisha safu ya ushambuliaji na ulinzi, na kuna taarifa nyingi za tetesi kuhusu wachezaji wakubwa, lakini si zote zimefikia hatua rasmi. Tukigeukia Premier League, Arsenal wanaendelea kuangalia kuongeza nguvu hasa maeneo ya ushambuliaji, na kuna dili kubwa zinazojadiliwa kwenye dirisha la majira ya joto. Liverpool wenyewe wanaangalia kuongeza ubunifu na nguvu ya pembeni, na tetesi za usajili wa washambuliaji wachezaji wa pembeni pia zimeendelea. Wachezaji wanaotazamwa zaidi katika kubadili klabu kuna Bradley Barcola, ni mchezaji huyu, klabu anayoichezea kwa sasa ni PSG na anafuatiliwa na vilabu vikubwa. Mchezaji mwingine anayetazamwa zaidi katika kubadili klabu ni Mick van de Ven, yupo klabu ya Tottenham na kuna tetesi za kuhitajika na vilabu vikubwa vile vile. Mchezaji wa tatu huyu ni Vinicius Junior, klabu anayoichezea kwa sasa ni Real Madrid, na pia klabu kubwa zinaendelea kumfuatilia japokuwa ni tetesi hizo, bado habari hizo hazijathibitishwa, bado ni tetesi. Kwa tukiangalia katika muhtasari wa soko Tanzania, timu yenye shughuli nyingi zaidi ni Simba Sports Club. Katika kujenga kikosi, timu zote zinajenga kikosi, timu ya Simba, Yanga na Azam zote hizi zipo katika kujenga kikosi. Usajili bado unaendelea, bado wanaendelea kushusha wachezaji kutoka katika mataifa mbalimbali kwa zile nafasi ambazo wanahitajika. Na pale Ulaya timu yenye shughuli nyingi zaidi ni Arsenal, Liverpool pamoja na Real Madrid, na vijana wanaolengwa vilabu vya Premier League. Tathmini ya dirisha hili la usajili, Simba wanafanya usafi mkubwa. Na huu kweli ni usafi, manake ni wanasafisha haswa.
Waliachana na wachezaji wangapi wale? Ni 6-7 kama sikosei. Usafi wa maana kabisa. Kwa hiyo wanaweza kuwa hatari wakipata mshambuliaji bora. Kwa hiyo katika usajili wao wakipata mshambuliaji bora, kwa vile wamefanya maboresho makubwa, kila kitu kinaweza kubadilika. Na klabu ya Yanga wanahitaji usajili wa kimkakati kuliko wingi wa wachezaji. Na klabu ya Azam wanaendelea kujenga kikosi cha ubingwa. Na dirisha linaelekea kuwa la matumizi makubwa hasa kwa washambuliaji na mawinga. Hii ni tathmini ya dirisha hili la usajili ambalo linaendelea kwa sasa. Dakika ni 36 zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tupate mapumziko mafupi na baada ya mapumziko nitarejea hapa kwa ajili ya kuendelea.